Karibu kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Alikiba King Kiba kutoka Kings Music amepata pigo la kuondokewa na wasanii wawili kwa wakati mmoja. Ni wasanii ambao ni Cheed pamoja na Killy, ambapo wametangaza rasmi kujitoa chini ya lebo ya Kings Music Records. Wameandika nini na wamesema nini? Ukiingia katika official page ya Official Cheed, yeye ameandika kwanza, kamposti Alikiba na yeye wakiwa kwa pamoja na akiwepo Keituga pia, akasema naitwa Rashid almaarufu kama Cheed, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records. Napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakinisapoti mziki wangu na wanaopendelea kusapoti kazi zangu na hata wasiosapoti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Records. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa, bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya muendelezo wa mziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu na amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia ya kuniaminisha mimi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichonifanyia na kujitolea kwa ajili ya mziki wangu. Namshukuru sana sana sana, na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia ila sina budi. Alikiba, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda ni kushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako, bado nitahitaji sapoti kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kuwa supported. Na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi, labda no. Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili iweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumzia managers wangu Bainga Dachali, akamtagi Suleish Sule, akamtag Rehema Visual Lab pamoja na Slovei 1. Napenda sana anasema napenda sana na nashukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia, na bado nyinyi mtabaki kuwa watu muhimu kwenye career yangu. Love you all, asanteni sana. Ndicho ambacho amekiandika yeye official Cheed kujitoa pale Kings Music. Lakini Killy na yeye kajitoa. Yeye ameandika nini Killy? Killy pia kamposti akiwa amekumbatiwa na Alikiba pale na kusema naitwa Ali King Omar almaarufu kama Killy, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records. Napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakisupport mziki wangu na wanaendelea kusupport kazi zangu na hata wasionisapoti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Records. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa, bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya muendelezo wa mziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu na amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia ya kuniaminisha mimi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichonifanyia na kujitolea kwa ajili ya mziki wangu. Namshukuru sana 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 na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia ila sina budi. Alikiba, napenda sana nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda nikushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako, bado nitahitaji support kutoka kwako Kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kuwa supported, na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as unajua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi labda no.
The Lion.
Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakinisimamia kazi zangu ili niweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Napenda sana na nashukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia, bado nyinyi mtabaki kuwa watu muhimu kwenye career yangu. Love you all, asanteni sana. Hayo pia ameandika Killy Ali Kill Omari almaarufu kama Kill. So hicho ndicho ambacho kimetokea kutoka Kings Music Records baada ya kuondokewa na wasanii wawili kwa wakati mmoja. Baada ya kuondokewa na wasanii wawili kwa wakati mmoja. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba wamekuwa wakisupport sana kazi za mkuu wao Alikiba, na hata pale wakati Alikiba amefikisha viewers milioni 1 katika wimbo wake mpya wa Dodo, Killy pia ameonyesha kusupport sana. So inaonyesha wazi kabisa kwamba hawa jamaa hawajakosana, na masaa 16 kabla ya wao kujitoa pia wamesapoti kazi ya Alikiba, yani hawajaonesha kuwa wako tofauti na hilo. So hicho ndicho ambacho kimetokea kutokea Kings Music. Mawazo yako, maoni yako juu ya hili ambalo limetokea ni lipi, na kwa nini unadhani wameweza kujitoa kwa wakati huu hapa? Watu wengine wanadhani kwamba labda ucheleweshwaji wa kazi za wasanii hawa ndio sababu kubwa ya wao kuweza kujitoa, lakini wengine wanasema kwa nini yeye amekuwa akitoa na kazi zake zinaenda sana, aidha kuna tatizo basi juu ya hayo, labda kuna tatizo fulani, lakini wao wanaonyesha kabisa kuwa hawana noma ya aina yoyote juu ya kujitoa kwao. Na ukiangalia katika kujitoa kwao, caption imekuwa ni moja, caption ya Kill imekuwa ni ile ile sawa na ya Cheed, au kuna kiki labda tufikirie hicho, lakini kwa nini iwe hivyo? Yani kwamba kuna kazi ambayo inakuja wanaweka tension au wanaenda kujiunga kuwa kitu kimoja wao hawa wawili, kuna kitu ambacho kinawezekana kikawa kinakuja kutokea. Nikaribishe, asante.